Hii ni Radio Ngyoku Kinshasa ETV inasemea hapa Nyange. Hapa tunaona tunakutana na wakimbizi kutoka pale Lambo ambao wanakuja kupokea msaada wa ndugu yetu anaitwa Kashindi Pelelo. Anasaidia wa ndugu zetu kutoka pale Lambo ili wajisaidie, kila mtu kopo moya moya, wakunywa hata uji. Kwa hiyo hii ndo audio ya wakimbizi pale.
Ano mwalimanyanya no batane tibase bambe kwechanga mwibalole mwibaimie.
Kwa hiyo yo, samani sana. Msamani, msamani mama, msamani, msamani mama.
Tuelewane kwanza. Hii vitu hivi kama
Msamani.
Hakuna vitu vya fujo, hakuna hata vitu vya mweye kugombaniana hapa. Ni mtu tu kazi na chombo chake. Weye ausiende tena mbio mbio kusema bantu manene na nanene na ambao nkalia. Ukipata kopo mbili inakuenea, kama ni kopo moya inaenea. Baliita batu mufike na seze kuangalilia batu banachunga anachunga, nadhani mwenyewe delegation alikuya kukuta batu hapa karibu 20.
Mzee, bantu bote bapitie kule, mwenye anabeba anaendelea hivi. Hapana, hapa hapa bantu bote bapite ngambo yao.
Acha kwanza. Baba, usipime kwanza, panga programu mzee.
Hii kuchunga kwanza. Hii hivi tutaleta bantu bote bapite kumwe, banapatia anaenda lwake.
Usipime kwanza mzee. Mzee, usipime kwanza, panga programu mzuri bila batakukoroga.
Bantu bote bapite kule.
Batu wasikie panga programu mzuri, usipime.
Bamama, kumbe mwikale ng'ambo moya, mupitie ng'ambo moya, kila mtu na chombo chake,
Eh, baikale kwa ngambo moya vile.
kila mtu na chombo yake.
Papa, na maana watu walitoka ngambo. Wote walitoka ngambo hao.
Ndio, toka ngambo la Mbokatenga.
Ah. Sawa.
Na wengine juu wengine walienda kujisaidia, hawakujua wengine hivi, wengine beko makazi kutumikiana.
Yeah.
Ndio kwa maana ungeona kumbi.
Na wazee ambao mnaona hapa ndo wasaji ambao tuko nao hapa kwa hawa wakimbizi kutoka pale Lambo. Kwa hiyo.